بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. Na darsi ya leo shitakukodhea ashabu nisfi au wasego, kwa sababu shikodelele ashabu nisfi watatu ayamu ipisio ni azauju walbintu wa bintu libni, na leo shitakukodhea alukhtu shaqiqa na alukhtu liabi. Chimaliza shitakukodhea ashabu rubi wawili na ashabu thumuni na ashabu thuluthani. Chimaliza shitafunga darsi, lakini isa kabla ya kanza shitakukodhea hizo wajibat za tulabu ilmu wafanyizo, na shitafanya wadhihi baadhi ya masala pamoja zako so wadhihi na ziwako strategy wantu. Binti na sita ibn isa abnaa wa sitabe utakuwa ni zita 12, kila ibnu sabata rasaini sawa arabu sabato na binti ras wahid. Isa moi na 12 itakuwa ni 13. Hapa asl masala itakuwa ni 13. Na jisasi chutukurilo kwa asl masala utaloa katika furudh hizo, na furudh jisazo fanywa asl masail shikozelele katika darsi ipisigo. Lakini ichiwa taku fardhi katika masala na masala nzima ni asaba, aslu masala utaloa katika zita za watu au wimbigi zita ziwiziwi, manake chimoi huwa ni kwa hapa 13 na bint na kwa ni moi jingala hapa 13 na binti moi
Bidi.
hapa 12. Swali lingine na hapo iweko dipo ni swali nambari 12. Hapa si ibn itakuwa zita kama itakuwa ni zita sita hapa na manake moi na masala itakuwa min saba.
Adanda me.
Kuonyesha baadhi ya masuala za kodibuzi dibiwa wantu hapo moi. Na swali hii yako swali nyingine na kutaka kunaambia ni hii tarafa masala nambari 16 zoja na uamam wako baadhi ya watu wahilishiza khalta wamsabati kwa am ibn am huyu kwa yeye na zoj wanakawanya sawa sawa, wafanyiza zita sita wafanyizo hapa na zoj tachimo, lakini isulowe jisio usulo wa kufanywa namna nyingine. Usulo wa zoj khtanusuye kasaba ntaku sharti ya ivunzio sharti ipatikane ntaku ibnun warith ibn huyu mwapa suwa warith ibnu awe na mono hapo suo wa barabara bene ibn huyu mbele suo warith wawe na mono ibnu raqiq. Isa shtafanyai shtakaandika am awa huyu takhta nusu na pesa takhsao takhtao au ibn amma nambari mbili hapa na kuno ni mahjubu itakuwa na hapa itakuwa ni baqi. Nambari 18 fanzari request nayo ni jisa 16 mbele zoji na kuwa nakhta nusu saba sharti ipatikene na ibn kafir unayehata chintu ni mahjub. Iksa hiyo maadamu ye ni maana huyu mahjubun bilwasfi kasifuye ni mahjubu azoj tahtaya nusuye akhadir mishkiza mfanya robo na ibnu akh na takhta baqi sababu ni asaba huyo. Takenda safha nyingine isataka suali nyingine ai suali yana kurudiliwa kwenye ihsana andikani hapa katika chat. Isa takenda safha nyingine baadhi ya suali nazo zidibiwa watu hapa.
Takizangalo nambari 8 mbele moi na kaka hizo. Nambari 8. Nambari 8 binti ibn masharti matatu yapatikene. Yakanda kwa ntaku mumathil ufano naye, ntaku muasib mbuje ntaku, na ntaku ayi maana uko igu ya binti ibn daraja igu ntaku, sababu ibn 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 ni chiku cha pili kasa hiyo utakhta nusu kamili na ibn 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 takhta pesa zisego. Hapa itakuwa ni mbili, hapa ni mo, hapa ni mo. Okay, na iko swali ingine hapo moi itatanyizo wantu ine china kilaisa.
Assalamu alaikum.
Hapa nambari 18. Wa alaikum salam. Nambari 18 binti ibn ibn uko ibn iguke isa binti ibn ibn huyu takuwa mahjub hapati chintu, na ibn ibn takuwa ni asaba na mali yote sababu uko igu. Okay, na hii itakuwa akhiri ya masuali ya feedback, masuali yafanyiza. Isi takanza darsi ya leo. Iko swali tukwa nsilabu. Okay, sisi nakanza darsi ya leo. Bismillahir rahmanir rahim. Takodea al-ukhtu shaqiqa naye al-ukhtu shaqiqa hudahalata kama sharti manne. Sharti ya kanra adamu al-mumathil, iza kupatikana ukht shaqiqa mingine ambo zaidi. Ya pili adamu al-muassib, nikiza kupatikana muassib, na muassib ni mtu ya mabuje woye pamoja naye wanakta baqi. Ya tatu adamu al-far' al-warith, kiza kwako ayi wana ambo wikubu wimbi ambo wanashke wa maiti. Yani adamu al-asli al-warith, kiza kwako asli warith, maana ye wazee wa maiti, lakini wazee sio wazee wote, lakini wazee wabli, maana kama baba na wankulaze. Hizi sharti nne watu hawa wanne washikosekana, iza kwako mune ambo baye oyo ukhtu shaqiqa, iza kwako mbuje moy ambo zaidi, iza kwako wipaze maana maiti wanawe, kiza kwako ambo wikulaze, ambo kiza kwako baba ambo wankule o maiti, basi ukhtu shaqiqa hutaga nusu. Maana kufanya tambihi hapa nakumbushwana kambilowa ibnu akhi shaqiq, ibnu al-akhi shaqiq muntu mimbi wa mune ambo mkule la ya'sibu al-ukht ash-shaqiqa, asabotoyo kwani muassib ya ukht shaqiqa, hamrebi ukht shaqiqa khtaga nusu li'annahu laysa fi darajatiha, kasabu yesu daraja moini daraja yantini, sababu uni ni maana wa mune ambo mkule so munazi. Okay, na hii itakuwa ndio exercise, itakuangalia mifano yafanyiza hapa katika exercise hii. Mifano ya kanda sina kuona tete nusu sharti sipatikene. Hu ibn akh tete asaba isego hapa dirkamenena mbuje jisayo hilishwa ni kama muda sichihilishizo darsi pisigo muda uko ibn na bint lama ilongala mubli ni zitaziwigi manashke shitachimu mala tatu hapa rakhpata kaksani uko baba taban bila adamu al-asli al-warithi min adh-dhukur. Isa uko baba ukht shaqiqa rakhpata chintu baba tetemagi yote ni asaba. Na jabu ingine itatanyizo wantu katika darsi pisigo ni muda pesa zote umsalur muntu moi ambo mudaye hutau baqi. Baadhi ya tulabu ilm wachandika ain mara wachandika ba wachidanganya Na tawdihu almas'ala ni kuwa ikiwa pesa zote zosalilewo handikwa ain, na ikiwa pesa manzine wapela wantu ashabul furudhi izo husao hapo handikwa ba. Na hapa si ni maana mrebe huyu pata hapa nao shangala swali nambari 5 ni nusu peto pete nusu hapa, kwa sababu sharti zote sipatikene na pesa ziseo teto akhun li abin na ukhtun li ab awanyize nao takawanya kaandika ya lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Waweza hapa nayo nambari 6 ukht shaqiq pete mbujazi wako isa khadir ihta nusu vunzie sharti ya kanda na watakhta asaba lidhakari mithlu hadhi al-unthayain sinakuna. Na nambari 7 nako hajibeta na wankule wako maiti wankule wako abul abi o naita asaba teto sababu mama wawae ni kaka ulul arham ada hagati. Okay, chandra kaka nambari 8 na kutakuwa rebela na wana rebela na wiku wafanyizi asaba nao rebela. Hii ndio exercise takfanywa ya ukht shaqiqa. Isa chinangali ukhti al-ab. Ukhti al-ab naye sharti za ukhti shaqiqa ni zizo tu takuwa nakutumikiwa, lakini takuzidwa sharti moja ya tano, na sharti hiyo ni niyo adamu al-akhi shaqiq, o maiti kiza kuwa nayo mkule au muneka kama mama na baba amumbuje kama mama na baba, maana wana ba waeza gano nayo mama na baba maana munaza mkulaze mbujaze kiza kuwa nayo maiti oyo chwaenda nayo oyo mbuje ka baba yopeke takhpata nusu yake. Nako nakukumbushua tambii kakuwa mana wa mkulo ambo muno havi daraja ya mbujo ka baba yopeke, mane mana wa mkulo ka baba yopeke ambo muno akhadiri kufanya kwa muasib, akhadiri kuvunda sharti ya pili adamu muasib, sababu sio daraja moja. Na hizi mithali ni wazi, mithali hizi ni kama za apaji tu, haihitaji kupitiliwa zote, lakini tutakupita baadhi. Angalia kanda sharti sipatikene hapa, patikene akh shaqiq, sharti ya tano ivunzila hapa. Na nambari 5 uko wankuleko sanrakpata hapa uko wana wako pata basi ni jisio to na masala za nusu zote zimalize. Ikiwa haiko swali takhadir kaandika in writing. Sasa china kupitia robo ashabu nusu nisfu ni watu watano wote shipitilile. Isa china kupitia ashabu ruba wantu dahato robo nao china kuwapitia. Isa robo dahato ni watu wawili tu, ni azauju na azauja, ni mubli na muke. Muke nayo dahato mubli na mukewe. Chifa mubli muke ndio dahato robo, na muke chifa ni mubli udahato robo. Ni lini mubli udahato robo? Ka sharti moi, sababu sichadie mubli utanusu chiwa tawako wana, ichiwa wako wana wana gani? Lakini wana hudahagato alfar ni wana, alwarith wana hudahagato. Wana dahagati ni nani? Ni wana warebela wa khadir dahagata kudahagata. Na zintu hurebo ni ntatu jisasi chidhukurilo arriqu walqatlu wa ikhtilafu ddin. Wana wanani awa? Wana wa muke omuke figo wanawe, so wana wa mubli khadira kwa wana wa walwao ambo muke kwa ni wana wae kama mubli mbagi. Nakumbushwa tanbih hapa kwa la yuhjabu zawju ila rubi, haishkizowi robo cha omana oyo ba aslin tana kudahagata ni mahjub kazindu zitatuzi. Lakini tanbihi nyingine, maana oyo wa muke ukhadira kwa mzazi mubli oyo, khadira kwa mzazi mubli mingine ambo mzazi kazina mujire masalama. Sio hiyo humfanya mubli kishikila robo kasabu mana oyo mana wazina yeye mbeni mama ye Wanamdahata mamaye sasa hiyo wanampunguza mubli pesa zi nampa robo. Jabu ingine azauja wazawjati isa tena kodilo muke ambo wake muntu na wake wanne na watatu na wawili na mmoja utaga robo utaulini chiwa taku far taku maana wana hudagato na hoka mubli ni haya tu, lakini hapa kiza kwako chiwa wana tawako ndio muke utaga robo na wake wannewe ambao wawigiwe hawanya yo robo kwa wanakawanya robo hiyo, sio kila mtu kwa robo hiyo. Kwa mtu na wake wanne kila mke nakta robo kwa pesa kamili zimalize, sio robo hiyo hawanya katika mulahadha muke wa muntu mnowego hata ntamingilila ichiwa mubli fige nowe muke numa fige ntamingilila muke oyo muke hutaga dhahali. Ama almutalaqa ama muke la sila talaqan raj'iyan talaqa khudra gurudilowa kama talaka moi ambo mbigi hudahagata muke oyo maadamu umuka ka idda فممكن hasa umuka ka idda hudahagata فعدة مغيزة. أما إذا انتهت عدتها أما عدة مغيزة أو كان الطلاق بائنا أمبو طلاق إتشاوني بائن بائن نجساي بائن مونت كل طلاقان تاتو سبب خدرو قرودلو hiyo huwa basi huwa khadir kudahagata wa inaha la tarithu hadahagati ma lam yaqsid bihirmaniha na yoshtakodea ma lam yaqsid. Talaq bain lamna ya pili ni muntu kufasikhuwa muntu shfasikha huwa ni talaq bain nayo kama mke nze fasikhie ka qadhi huwa ibere ni bain ambacho afanza khulu na khulu ni bain sababu khadir kuruda mubli nao choice kuruda illa karadhi ya mke na kanikaha pia. Okay, ma lam yaqsid bihirmaniha talaqa hiyo yaifanyigiza ya bain ya talaqa hiyo ya talaqa tatu hiyo ambayo nawe khulu ba khulu lakini mke huturubiwa sabati hiyo italaka tatu hiyo chiwa mubli takusudiga kumharimiga muke dhahali chiwa mubli nakhshakishowa blasi mukewe talaka tatu lakini nakhsula mreba dhahali kamradi oyo basi muke ohu dahagata kama madhhabu ya Hanbali Imam Ahmad bin Hanbal wana kudahagata kwa sababu nakhshia mubli kwaena khasatan cha mubli ni maridhi uko chili cha kufa maradhi ya kufua kimaweza mlase mkewe katalaka tatu kama madhhabu ya Hanbali mke udahagata, lakini kama madhhabu ya Shafi'i Imam Shafi'i hudahagata mke huyo. Kama madhhabu ya Shafi'i hadahagati kwa sababu madhhabu ya Shafi'i kawingi hawaangali nia za watu wangala mtu yae fanyizo jabu ya dhahiri hurashwa hiyo, lakini kama madhhabu ya Hanbali mara zingine ingilila habari za nia ukhusudililea ziko mifano mapya sio hilo kani. Sasa kama masala hii sio madhhabu ya Hanbali huwa wanamrebea wa omuke nakhpata dhahali chwa ile sila katala tatu ushakisho mubli chwa ni maridhi ya namlese muke talaka tatu ushakisho kwaye nasula mrebea muke dhahali sio muke hupoa, lakini madhhabu Shafi hapo chenda karka mithali si hizi mithali ni wadhihi tu lakini shike moi hapa changali nambari 6 mubli tila robo kasaba kuana na wiku. Hapa nambari 5 mubli tila robo kasaba kwa manashke wazina na kumimbili miku ni wadhihi tu. Chenda thumun nayo kimalize nayo thumuni utao ni wake mkemo ambao kibingi utaka sharti icho komana wa mubli na omana wa mubli ichiwaye ni mahjub hamishkizi muke thumuni muke ubiga robo yetu cha omana asili barana pata nayo ni sahari. Isa shtakenda thuluthani kama hima so dibu nakabia thuluthani kwa sababu thuluthani awantu tawthuthi mbili wote wantu wanusu ashabu thuluthani awa ndio ashabu nusfi, lakini mtu mmoja mtinde hapo. Ashabu nusfi ni watu watano, lakini ashabu thuluthani ni watu wanne. Na nakupungua hapa ni azauj nakupungua kwa sababu albintu jahadire kwa hutaga nusu Ka sharti mbili. Isa sharti hizo mbili za sharti moja chivundoa wanahta thuluthi mbili. Ngala chadieni kanda chadieni adamu wujudi almumathil kama nashke ikhta nusu iza kwako manashke mingine ichiwa manashke sharti za nusu pete nazo lakini sharti movunzie uko manashke mingine mapamo naye basi hutraye walwao thuluthi mbili ya mali. Nao banatul ibni ni jisio sharti zote sichipatoa zao ta nusu lakini sharti ya kanda adamu almumathil ishpatwa wujudu almumathil huko manashke mingine bintul ibni walwao hutaa thuluthi mbili kama rahawanya walwao. So lazima walwao ukadira kwa watatu, ukadira kwa wanne, ukadira kwa 10. Nao akhawat shaqiqa jisio ichiwa uko zaidi ya ukht shaqiqa moi inahistahiqu nusu, lakini shikabika ukht shaqiqa wa pili, watatu, wane, watano hutaa thuluthi mbili hawanya katikao. Na akhawat li ab nao ni jisio wakambia nga shurutu thuluthaini mithlu shuruti nisfi, ni kama sharti za nusu ma ada shartan wahida, shukua sharti moja tu wa huwa adamu almumathil, ubadiluha fanya wujudu almumathil, sharti zote ni sawa. So hii ndio itakuwa akhiri ya darsi yetu na exercise yake sio yimo. Okay, isa shtaku amupoza hapa. Okay, yuza suali yuziza ukhti al-um bona na akhi al-um watakudhukuru hapa ni hawa dahagati sobo. Majibu nikakuwa shtakuwa dhukura nao kasabu sashkumaliza kudhukura alfurud almuqaddara fi kitabillah, iko nusu, iko robo, iko thumuni, imaweza iko thuluthi mbili. Isa si tudhukurile fardhi netu ina kishipungukio fardhi mbili kudhukura thuluthi na sudusi nda hasa kukodheka na wote kudhukura ukuchi. Wazi wazi ambo. Okay, barabara. Isa kinawanyaka grupu fanya exercise mapya pamoja.
Yeah.
Takinonya hapa katika screen hiyo exercise na wantu wa live au takuwa hata break dakika 10 sina nafanya exercise isa takuwa kufanya pause recording. Okay, isa sio exercise ifanyiza, jazakumullahu khair. Na masala hizi zihilishiza hizi ya kanda ukht shaqiq hapa changalile masharti manne pete pata nusu hapa group okay, na huyu naye nakta baqi ibn akh shaqiq. Na masala ya pili ukht shaqiq takhta nusu na akh shaqiq lilmu'tiq naye takhta baqi, kwa sababu masharti yote yapatikane. Lakini hapa masharti yatozela kwa sababu uko muassib uko so yawanyiza lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Na nambari 16 na sharti moja be adamu al-asli al-warith min adh-dhukur, uko ankule hapa ukht shaqiq takuwa mahjub takawanywa jisi. Ama masala nyingine ya grupu nyingine wafanyizo nao si iko hapa si ukht li ab, ukht shaqiq na ab. Hapa ukht shaqiq takuwa ni mahjub
Juba.
Na ukht shaqiq na ibn na ukht shaqiq ni mahjub. Hapa ukht shaqiq na akh shaqiq itakuwa na hatari nusu, itakuwa ni asaba, itakuwa hapa nambari 3 asl masala ukht shaqiq tamoi akh shaqiq mbili. Hapa ni barabara ukht shaqiq takhta nusu na akh li ab takhta baqi, na asl masala itakuwa 2. Zasi shifanyizo katika discussion ya grupu na suali sizi kaiko suali hizi hilishizo ukht shaqiq na ab chiwene kwa ukht shaqiq khadir tanusu vunzile rule takpata chintu ukht shaqiq baba ndiye peto yo mali yote na changala Baba ndiye teto mali yote. Na hapa ukht shaqiq na ibn ukht shaqiq naye hataki chintu, lakini hapa nambari 3 ukht shaqiq na akh shaqiq watakawanyigizoa lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Na masala ya nne ukht shaqiq na akh li ab, ukht shaqiq takhta nusu kasabu sharti nne sipatikene, na akh li ab naye takhta pesa sisego. Grupu ya pili hapa zoja kitabia hapati chintu, na madamu zoja kitabia hapati chintu, ukht shaqiq na ibn akh shaqiq. Ukht shaqiq takhtaga nusu na ibn akh takhta pesa zisego. Hapo hizo nambari zirana kumach postoe ya mujura fanya sahawi. Okay, zoja kitabia hapati chintu, ukht shaqiq takhta nusu, ibn akh shaqiq takhta baqi. Na hapa nayo zoja raqiq hapati pesa, bint takhta nusu ya mali na oyo ibn takhta pesa zisego. Isa itakuwa jisi moi moi. Na zoja hapa takhta robo, binti minazina takhta nusu, takhta nusu ya pesa, naam takhta zisego. Siji sita kwa zoj takhta robo, bint takhta nusu, naam takhta baqi, am li ab lil ab. Hapa mutallaka raj'iyya takhta robo ya mali, sababu ibn oyo sio warith, kama ibn al-mu'tiq takhta tatu. Okay, hapa chishikila hapa zoja takhta thumuni, binti biradhaa hataki chintu na ibn sio takhta baqi. Na hii nao ni wadhi, so wake wanakta thumuni na binti huyu kafir hataki chintu, ibn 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 hata saba kaka nane sasa. Hapa ya akhiri nayo zoja nakhtaga thumuni ziseo nakhta wiku lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Masala nambari 8 nayo zojateni unakhta thumuni, binti tete robo, ibn am na tete pesa zisego tatu kaka nane. Masala ya akhiri ni masala ya thuluthani. Masala ya akhiri ni masala ya thuluthani. Sisi nakasua okay, thuluthani masala ya akhiri. Isa takuwa na sita ukhti li ab na sita ukhti li shaqiq. Ukht shaqiq takhtaga takhpata ukht shaqiq thuluthi mbili takhtao, na chimaliza hawatai thuluthi mbili kwa sababu kumuasib watakawanya zita sita na zita 12 zitakuwa 18. Ukhti al-ab hawatari kwa sababu ivunzie shar'a. Okay, nambari 22 wanashike sita watakhta thuluthi mbili, thuluthi mbili ya mali. Chimaliza sita ibn binti ibn wiku aba watakhta katika lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini. Isa hii itakuwa ni thuluthi mbili, nambari mbili hapa mimi ndisho kana watu wadhi hachisi, lakini nambari mbili hapa sita bint nambari ni mbili. Okay, na masala ya akhiri zoja kabla akhiri zoja takhta robo na hii nambari 4, nambari 1 ni zoja, nambari 3 watakawanyo awa mtu na mbujeze lidhakari mithlu hadhi al-unthayain ni baqi. Nambari 28 ni zoja nakhta robo kaza wako abna wako kuwana nakhta robo zoja hapa zoja nakhta robo na chimaliza ukht shaqiqa hata chintu maana ndiye tahtao baqi singala Mahalane zoja kutamo ina maana tatu miku shaqiqa bilwakila far'u alwarith. Na jawabu ya akhiri asiji kurilo kwa mursal kwa hafidha kwa shi'ri hadi ضبط ذوي الفروض من هذا الرجز قله أذنيو خذه ملخصا با وقل هبادبز. هبادبز إيه kila harfu ya Kiarabu inayo nambari, ni kama hurashwa abjad yo abjad alif ba jim dal musi mbili tatu nne hawaz tano sita saba. Isahan nambari tano maanishani wenye nusu hutaga ni watu watano, wantu lamna tano hutaga nusu. Maiza ba ni mbili robo robo wantu lamna mbili hutaga, maana ni mubli na mkewe sharti zao. Thumuni ni mtu mmoja hutaga naye ni zauja. Thuluthani ni wantu wanne hutaga, wantu wanne ao ni ashabu nisfu ndiwo, lakini zoji simsabate. Maana ashabu nisfu ni zauji na binti na binti libni na ukhti shaqiqa na ukhti liab, sawa ni watano. Athuluthani hutago bint binti ibn ukht shaqiqa na ukht liab au wannewe. Numa darsi inakuwa insha Allah ishtakodega thuluthi na utaona wantu wawili, ishtakodega sudusi na utaona wantu wa saba. Wa ila huna ila liqa'in akhar wa jazakumullahu khairan.
من يرث النصف؟
فالنصف للزوج إن الفرع فقد، والبنت ثم بنت الابن فاعتمد، ولشقيقة وأخت لأبي إذا انفردنا مع فقد العصب.
باب من يرث الربع.
والربع فرض الزوج مع فرع لازم، وزوجات فصاعدا إذا عدم.
باب من يرث الثمن.
والثمن فرض زوجات فأكثرا، مع فرع زوج وارث قد حضرا.
باب من يرث الثلثين.
والثلثان لاثنتين استوتا، فصاعدا ممن له النصف أتى.